Naam, mpenzi mtazamaji, leo tupo ndani ya kijiwe hapa cha Kaburi Moja, kinapatikana maeneo ya stesheni. Leo niko na Dosa kuja kuangazia ya kimichezo, mnyama Simba akitangaza viingilio vya tiketi na ujio wa kiungo mpya ambaye watu wanatamani sana kumjua. Sifa zake zimekuwa nyingi, vibaya mno. Bajaber amesajiliwa kutoka kule Kenya na mchezaji na ni raia wa Kenya. Lakini pia Young African wameweza kuposti wakisema sasa ile ni Guantanamo mpya ambayo wanaenda kuanza nayo katika makundi dhidi ya FAR Rabat, uwanja wa Amani Complex uliopo kule Zanzibar. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa. Mungu mwema ise.
Mungu ni mwema eh?
Mungu mwema, tunamshukuru na tunampongeza kwa kutupa zawadi ya uhai.
Kabisa.
Niambie.
Bwana, habari ndio hizo. Sasa sijajua twende Guantanamo au tuje Lupaso.
Tuanze kwa Muhammad Bajaber au Mahmoud Bajaber.
Mohamed Bajaber. Bwana Bajabil.
Unajua sio Mudi. Kuna Mudi afu kuna Muhammad.
Mbedi.
Kwa mimi namuita Muhammad Bajaber, kijana aliyotukuka.
Ndio.
Na mara nyingi Muhammad anakuwa ni weupe. Muhammad Bajaber, moja ya talented nyingine ya mpira wa miguu.
Ndio.
Of course watu wengi hawajawahi kumwangalia, na ni kwa sababu hajaanza kucheza ndani ya Simba.
Ndio.
Lakini nikuhakikishie kupitia Bipo TV, nikuaminishe kupitia Sony TV, bala jengine linakuja kwenye NBC, jengine kwenye NBC.
Ndio. Balaa linakuja.
Bajaber ukimwangalia kwanza anaweza kucheza nafasi zote za juu, nikimaanisha anaweza kucheza as namba 10, nikimaanisha anaweza kucheza kama winga kama namba 7, ama anaweza kucheza winga namba 11. Lakini sifa yake nyingine ni typical winga.
Ndio.
Hatari she.
Leo umekuja na vitu.
Hatari. Na ni mchezaji ambaye ana sifa za kucheza one against one.
Okay.
Nimemfuatilia vizuri.
Au man to man wenyewe tunasema.
Au man to man. Lakini uwezo wake mwingine anaweza akapiga one against two, one against three.
Au si?
Kwa hiyo ukiwa na Bajaber ndani ya uwanja,
No space.
no problem.
Apia.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli kabisa natamani kumuona tena.
Hatari sana. Ndio.
Natamani kumuona hususan kwenye mashindano ya CAF Champions League. Sababu mashindano ya CAF Champions League inahitajika wachezaji waliokuwa matured zaidi.
Ndio.
Inahitaji wachezaji ambao mpinzani akisikia jina tu anaogopa. Kwa hiyo mimi kurejea ama kupona kwa Mohamed Bajaber naliona tumaini nyingine kwa wana Simba Sports Club.
Ndio.
Na watu wajipange,
Ndio.
na watu wajiandae, kwa sababu ni mchezaji mwenye uzoefu na ni mchezaji mwenye ubora. Kama mtamchukulia poa, kama mkiona ni mchezaji mdogo mdogo, mimi ndio nishasema. Yaani kama ni kodi nimeshatoa mapema.
Ushatoa kodi. Bwana, kurejea kwa Bajaber na wanaenda kukutana dhidi ya Waangola. Wamechanganyika changanyika na Kibrazili, Kireno, mpira upo kule. Watu wanaweza wakasema hao ni weusi, lakini sio mchezo ndani yao. Unasemaje kwa hiyo?
Petro de Luanda, moja ya timu bora sana kwenye ubara la Afrika. Moja ya timu ilokusanya, ilosajili. Nikisema imekusanya nitakuwa nakosea.
Ndio.
Kuna timu inakusanya lakini sio Petro de Luanda.
Kama hivi unaokusanya.
Kuna timu inakusanya lakini sio Petro de Luanda.
Ndio. Ndio.
Petro de Luanda ni timu ambayo ina wachezaji kutoka mataifa makubwa ya mpira. Ukienda kwenye timu yao utawakuta wa Angola, utawakuta wa Brazil, lakini hata wenzangu wale kina Cristiano Ronaldo, Portuguese wapo.
Ndio. Kana Joe Neves.
Hatari. Bruno Fernandes ndio wenzao wako Petro de Luanda. Lakini bipo Petro de Luanda anaenda kucheza na nani?
Naenda kucheza na Simba. Lupaso.
Viingilio 150, 30,000, 20, 5,000.
Nimewataja Petro de Luanda kwa ukubwa wao, kwa ubora wao, lakini jiulize Petro de Luanda anaenda kucheza na nani?
Ndio. Na Simba.
Simba ipi? Simba zipo mbili. Kuna Simba ya NBC, alafu kuna Simba ya CAF Champions League.
Hii Simba ya kimataifa.
Hatari. Hatari.
Hatari yake vipi yani?
Brother, nikuhakikishie,
Ndio.
linapokuja kwenye engo za kimataifa, tunapokuja kwenye CAF Champions League, kombe la Afrika linapokuja
Kabisa. Mnapokuja. Mnapokuja. Mnapokuja kwenye kafu.
linapokuja swala la CAF Champions League, hakuna mtu ataacha kuizungumzia Simba Sports Club. No one.
Ndio.
No one. Hakuna mtu ataacha kuizungumzia Simba Sports Club kwenye CAF Champions League. Linapokuja kwenye swala la NBC, tutawazungumza wengine.
Ndio.
Sio umeelewa vizuri? Utofauti NBC na CAF Champions League. Swala jingine ambalo Petro de Luanda anakuja kukutana nalo ni uwanja Benjamin Mkapa.
Pasu.
Unajua kuna Simba alafu kuna Benjamin Mkapa.
Wenyewe wanaita lupaso.
Kuna Simba alafu kuna Benjamin Mkapa. Wewe unajua atmosphere Benjamin Mkapa?
Mimi sijui, labda unifungulie leo kodi tujue.
Hatari, hatari.
Iko vipi?
Hatari.
Wanajipangaje?
Petro de Luanda anakuja Tanzania.
Ndio.
Anakuja kukutana na wana Simba waliojeruhiwa kutokuingia uwanjani kwenye uwanja Benjamin Mkapa.
Anakutana?
Na wana Simba waliojeruhiwa ambao waliozuiliwa kutokuingia uwanjani. Siwaombi wana Simba wajae, lakini kama uwanja ukijaa
Hamasa zishaanza tayari.
wameshaanza kufanya masa. Ndio mashindano yao haya.
Ndio mashindano yao.
Yeah.
Na wanakwambia kwenye kundi wanatoboa japo wamewekewa vigingi sana.
Sitaki kulimaliza moja kwa moja hilo. Sitaki kulimaliza moja kwa moja hilo.
Wanataka kulimaliza baada ya mechi ya Lupaso Jumapili au
Yap. Na kama nilivyokuambia, Mungu akijalia nitakuwa shuhuda wa mchezo.
Ndio. Kabisa, wewe tiketi ushapata.
Tiketi bado.
Tiketi bwana, tiketi kuna Platinum 150, VIP A 30,000, VIP B 20,000, inafuata 5,000 mzunguko.
Wale wanaotenda na escort shilingi ngapi?
Wale na Scott ndio 150.
Sio 250.
150.
150.
Sasa hivi hizi tu. Wanataka uwanja ujae.
Kwa hiyo kama tukiamua kuzungumza tunaweza tukaenda na escort.
Lakini zile za kuwahi
Si ndio zimetangazwa leo?
zimetangazwa leo, ushangae baadaye sold out.
Wewe peleka maudhui, waambie ikiwapendeza twende na escort.
Ndio. Twende na escort au gate pass.
Ikiwapendeza. Au get pass. Kila kitu kinawezekana. Brother,
Ndio.
linapokuja swala la kimataifa, yani hata mtu akikuwekea panga hapa, ipi timu bora wewe taja Simba.
Ndugu yako jana alikuwa anaangalia mpira dhidi ya Kongo na akanunua na jezi kabisa, lakini kilichomkuta wameshangilia wengine.
Nani huyo? Nani huyo?
Mr. Kenny. Matokeo yake wameshangilia wengine, anakwambia wale jamaa balaa. Sasa zungumza naye maumivu, maana si unamjua yule ndugu yako mnyama kweli kweli.
Amesikia. Amesikia. Lakini ndio maana nikasema
Ndio.
Petro de Luanda anakuja kwenye atmosphere ya Benjamin Mkapa.
Ndio.
Anakuja kwenye timu ambayo kwenye mechi kubwa, mechi zenye hadhi, mashabiki walizuiliwa kuingia uwanjani. Hii itakuwaje? Bipo. Inshallah Mungu akitupa uhai
Ndio.
tutakuwepo uwanjani. Tutaufuatilia kwa umakini kabisa huu mchezo.
Tutaangalia. Kuna mshambuliaji mmoja analasa hivi.
Gilberto, Kuna mwanaume mmoja ana kama preach hivi anaitwa Gilberto.
Anajua Gilberto
Upande wake ndo na Kapombe.
Juzi tu ametoka kucheza na kina Messi. Afu mbele alikuwa Mabululu.
Mimi sibezi ubora wao Petro de Luanda.
Ndio.
Lakini anakuja kucheza na Simba ambayo linapokuja kwenye swala la kimataifa wanabadilika.
Anabadilika eh? Na juzi tu ametoka kumwadhibu mtu bao 6.
Simba
Haujaona mechi ya kirafiki
dhidi ya JKT. Simba kumfunga JKT goli 6.
Au kwa sababu ni friend.
JKT ziko mbili. Kuna JKT ya friend na kuna JKT ya mechi. JKT ya mechi hakuna timu yote ya Tanzania iliyofunga goli 6.
Kwa tatu tu mtihani.
Unaifunga JKT goli 6. Kwa hiyo Bipo Soni.
Ndio.
Naenda kawaambie watu.
Ndio.
Licha ya mchezo kuwa mgumu, lakini hofu ya Dosa. Petro de Luanda anakuja kucheza na Simba ambaye kimataifa ndio mashindano yake.
Kwamba unaona alama tatu zinabaki hapo.
Sitaki kusema hilo.
Hilo nataka kusemaje sasa?
Nataka kusema kwamba Petro de Luanda ajipange.
Ajipange. Watu wanakuambia hapa ndogo tatu.
Wanamfunga yule. Aiza akamfunga goli 3. Sijui moja lakini 3 hamfungi.
Hamfungi.
Ila Bipo kawaambie wa Tanzania.
Ndio.
Kawaambie watu wa mpira. Simba ndo mashindano yake.
Simba
huu ndo muda wake. Huu ndo uwanja wake. Uwanja gani huo? Benjamin Mkapa. Una mashaka naye?
Mimi sijui.
Wewe una mashaka naye?
Mashaka lazima yawapo kwa sababu mpira wa football lazima una matokeo yoyote, yanabadilika na saa yoyote.
Braza, achana nayo maneno.
Yasije yale.
Football la kwanza ni quality. La mwisho kwenye mia ndo wale wanasema mpira una matokeo yake.
Okay.
La kwanza ni nini? Quality.
Kwa hiyo unaamini hatopoteza pointi Simba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Simba wakati mwingine licha kutokuwa bora, lakini history yake ya Benjamin Mkapa inambeba.
Inambeba?
Mashindano yanambeba.
Okay.
Ndio maana mimi nikasema sitoshangaa Simba akishinda. Sitoshangaa. Sitoshangaa hiyo.
Ndio.
Simba akifanyaje? Akishinda kwa sababu Benjamin Mkapa. Wanaweza wasiwe bora lakini sababu ni nini? Benjamin Mkapa.
Okay.
Simba kampiga National Ahli hapa.
Kampiga Raja Casablanca na
Simba Raja Casablanca kamfunga Simba hapa. Simba kamfunga Wydad bingwa wa Afrika.
Bao 2 hapo mbele anamtegemea Lusembo Onana.
Na unaona katika chuma mbili. Wydad ametoka kuchukua ubingwa wa Afrika. Simba naona vizuri? Ukitafuta timu pekee kutoka Tanzania ambao wamewafunga zaidi ya mabingwa wa Afrika, Simba Sports Club. Na hii peleka, wala usiogope.
Nyama.
Kwa sababu katika kumbukumbu zangu za kufuatilia nimegundua Yanga kamfunga National mara hii moja.
Mwaka gani huo? 90 na ngapi?
Sio 90 na ngapi? 16.
2016.
Yeah, I think 16 14. Goli anafunga Nadiri Arubu Kanavaro. Wewe bado hujaja Dar es Salaam.
Yanga wa moto.
Simba kashampiga National chuma hizi mara hizi mbili. Kwa Simba wanapokuja hivi vilabu vikubwa anajua namna kuvihendo. Anajua namna kuvifunga. Wydad kaja hapa kapasuka. Kaja Kaizer Chiefs hapa kapasuka.
Orlando.
Kaja Orlando hapa. Kapasuka. Wewe shahidi.
Ilikuwa chupu chupu mtu apite.
Kenda kutolewa kwa penalty kule. Kaja Oroya hapa kala saba.
Simba.
Ndio maana nikamwambia linapokuja swala la kimataifa jamaa achana nao.
Bwana tunamalizaje hapo kwa Simba?
Kwa Simba? Mimi natamani wajae kwa wingi uwanjani.
Wewe?
Natamani wajae kwa wingi uwanjani ili tuone ile atmosphere yao.
Okay. Na mwenyewe ukiwa mmoja wao.
Inshallah.
Bwana, tuame sasa. Twende tukawaangazie